Zungumza na Dosa shabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Young Africans. Dosa, kwema?
Kwema, niambie.
Kheri.
Mungu anasaidia, alhamdulillah rabbil alamin. Siku ya Ijumaa leo.
E bwana, jana baada ya goli 4 kuna shabiki mmoja akanipigia simu akamwambia mfuate Dosa, mwambie moja moja tumekata kilimi.
Moja moja wamekata.
Kilimi. Ilisha hivyo hivyo tu akakata simu akanitakia usiku mwema.
Shabiki wa timu gani wewe?
Wa Yanga. Kwa tuanzie hapo kwanza kabla sijaja na maswali yangu. Ujumbe kwanza nimefikisha.
Ni mtazamo. Kwanza nimpongeze kwa namna alivyozungumza, kwa namna alivyotoa maoni yake kuniletea mimi. Lakini lazima na pia nikiri, nawapongeza sana wachezaji wangu. Nawapongeza sana benchi la ufundi. Kelele tulizozipiga zilikuwa zina maana kubwa. Na kelele ambazo tulikuwa tunazipiga ni kwa sababu tulikuwa tunashinda goli moja. Jana tumeshinda goli ngapi?
4.
Wamefurahi hawajafurahi?
Watu wamefurahi.
Kuna mtu aliolalamika jana?
Hakuna hata aliyetukana hakuna.
Sasa waambie, msema kweli siku zote hafi.
Msema kweli?
Hafi.
Hii inamaanisha nini?
Haya, msema kweli, yani ukweli unabaki tu milele. Mimi nilisema siridhishwi na ushindi.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi, sio Yanga, mimi. Sisi hatuwezi kuwa tuna timu zaidi ya bilioni 4. Tunakuja kucheza na timu ambazo asilimia 70 mpaka 80 local player, tunashindwa kufunga goli mbili. Ni uongo. Lakini jana goli la 4 linaingia, Engineer Hersi Said anasimama anapiga makofi namna hii. Maana yake nini? Mbona kusimama kwenye goli moja ikawa anashangilia?
Sogea, sogea. Kama naanza kukuelewa.
Maana yake rais wetu wa klabu amefurahishwa na goli 4. Rais wa klabu amefurahishwa na performance yetu ya jana. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Hey, lakini kuna watu nilikuwa nazungumza walikuwa wanani crush. Kuna watu nilikuwa nawaambia walikuwa wananitukana. Lakini focus ya jana ya timu, malengo ya timu ya jana, spirit ya jana ya timu, ulikuwa unaona kuna kitu anahitaji zaidi ya goli moja. Tumeshinda goli 4, mimi nimefurahi, Engineer Hersi kafurahi, na naamini mashabiki wengi wamefurahi ushindi wa jana.
Bwana, baada nakumbuka mara mwisho wakati mimi tunazungumza ulisema tusimsahau Abubakar Sure Boy. Kocha mpe nafasi hata mara moja moja Khalid Aucho ampishe. Jana kama nikana kwamba hivi alikusikia.
Amenisikia sana. Mimi naamini mtu anomshauri Gamondi ni mtu mwenye akili. Kwa sababu siamini Gamondi kwa maana anaelewa Kiswahili asilimia 80, siamini hiyo. Kuna mtu anampelekea taarifa. Mimi niliwahi kuzungumza hapa kwenye chombo fulani nikasema timu ya Yanga inakosa balance ya kicheza Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama.
Na Chama.
Mwalimu kasikia kusikia. Jana ilikuwaje uwanjani?
Chama alicheza na Pacome.
Timu imekimbia ikukimbia.
Jana mko mnautaka.
Huo ndio mtu wa mpira anatakiwa awe. Ukiona na jambo linaharibika hata kwenye familia yako sema. Hatuwezi kawa watu wote tunasifia. Kuna mambo mengine yanaonekana kwa wazi. Nyinyi ni mashuhuda. Kwenda mnakwenda kwenye mechi mbalimbali, mnaona performance hii hairidhishwi na timu fulani. Performance hii inaridhishwa na timu fulani. Lakini yale niliyoyasema yanatokea. Niliwahi kuwaambia ndugu zangu hapa Waspoga, kama kuna kitu mwalimu anahitajika kukifanya basi ni kumpumzisha Dube. Jana amefanya kufanya.
Imefanyika.
Niliwahi kuambia kwa hali ya Dube inavyoendelea, mwalimu amnyanyue Baleke amweke uwanjani. Jana amefanya kufanya.
Akasababisha penalty.
Wale wanaontukana na mimi, nani yuko sawa? Jibuni.
Kijana kanyoka wewe, mwangalieni vizuri.
Mbona kama unanipiga mimi punch?
Mrudisheni kwenye cheo chake.
Lazima tukubali kwamba football always ni mchezo wa wazi. Football sio kama michezo mingine unajifungia ndani kwako unakuja tuadisia nimepiga bao 5 kumbe hata moja hujapata.
Hamna anayekuona huko.
Huo ndo mpira. Kuna mambo mengi kwenye klabu bado hajakaa sawa sawa. Muda ukifika tutasema.
Muda ukifika kwani tusiseme sasa hivi?
Tutasema. Unataka tuseme sasa hivi? Hali ya hewa sio rafiki.
Tuseme tu.
Hali ya hewa sio rafiki, tafuta mwamvuli.
Hali imechafuka. Wadhamini huko, tafuteni mwamvuli huko. Bwana teseka sasa. Hii mvua ishakunyesha, hii mvua ya maembe kwanza.
Lakini lazima tukubali. Ukiona mtu anaikosoa kitu, kukosoa sio kutukana.
Maembe. Mambo.
Sisi tunakosoa kwa sababu tunataka kujenga timu yetu. Tunakosoa kwa sababu tunahitaji ushindani wa hali ya juu kwenye timu yetu. Ndio ilikuwa malengo yangu. Kuna watu wameniataki, rafiki zangu wa karibu hapa, na wengine ni wanachama wangu wa timu. Oh, tunashinda goli moja, nikawapa mfano juzi. Sababu iliyofanya Simba asicheze CAF Champions League ni sababu ya magoli, sio pointi.
Kweli.
Simba na Azam walitofautiana pointi ngapi?
Hapo ni sawa.
Kwa nini Simba kucheza Champions League?
Idadi ya magoli.
Sasa kwa nini sisi tukishinda goli moja tusilalamike? Mtu anakuambia wachezaji sio mashine. Kaka, kuna wachezaji tunawalipa zaidi ya milioni 20 kwenye timu. Zile hela zinapatikana wapi? Sisi wanachama. Nani wa kusema?
Nyinyi pia wanachama.
Sisi. Hivi unakuja unadhani mtu wa Simba atakuja kutuzindua sisi usingizini?
Watatu jina.
Sio kweli.
Sisi tunalipa kadi za wanachama. Tunakwenda uwanjani. Tunanunua vifaa, tunanunua jezi. Kwa nini tusiseme? Ndio maana tunapaza sauti. Na mimi nimpongeze sana mshauri wa Gamondi. Amempelekea taarifa sahihi.
Ampelekea?
Amempelekea taarifa sahihi Mwalimu Gamondi. Leo Mwalimu Gamondi kamsikia Dosa alivyosema, timu akicheza Aziz Ki na Chama, timu haina balance. Gamondi kaniambia huyo kijana anatosha kuelewa mpira.
Dosa.
Amekwenda kufanya rotation. Nikasema ifikie kipindi Mwalimu Gamondi ampumzishe Khalid Aucho. Mwalimu Gamondi kanisikia hakunisikia?
Kwa Aucho kutokucheza maana amekusikia.
Hatuwezi. Nyinyi kama mnamfuatilia mpira duniani, kulikuwa na mechi juzi United na Liverpool. Kwa nini Casemiro alilaumiwa? Kwa nini mashabiki wa United walimwataki Casemiro?
Alifanya makosa.
Kwa sababu amefanya makosa. Sasa wale mashabiki wana makosa. Kwa nini Ten Hag akamweka nje Casemiro?
Alifanya makosa kuikosa timu.
Amegharimu timu. Timu unahitaji inasajili zaidi ya bilioni. Alafu mchezaji mmoja anakwenda kuikosti timu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna wakati mwingine sio kusifia tu. Kuna wakati mwingine lazima tukosoe. Sisi hatukosoe kama tunatukana, no. Tunakosoa kwa kukupeleka pendekezo ambalo kwa mtazamo nina maana nini chanya.
Kiufundi kabisa.
Hey. Mimi siwezi kaa kila siku mapambio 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 wakati kuna mambo yanaonekana.